Takriban tani 700 za uchafu hukusanywa kila siku kisiwani Mombasa. Hii ni kulingana na naibu gavana wa Mombasa Bwana Francis Thoya, anayesema idadi hii imekuwa ikipanda kila mwaka kutokana na ongezeko la wakazi.
Uchafu unazidi kuongezeka. Leo hii kwa wale ambao hawajui, na nitawaambia kwa sababu sasa tarakimu tunazo. Sisi kwa sasa hivi tunabeba takriban tani 700, 700 tons a day ya takataka. The entire Mvita constituency. Sijagusa zile zingine. Hizi ambazo ziko nje zinaleta pengine tani kama 300.
Thoya aliyazungumza hayo kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani iliyoandaliwa katika ufuo wa Madhubaha na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika. Naibu gavana na wanaharakati walitumia fursa hiyo kufanya usafi jijini Mombasa pamoja na kupanda miti katika juhudi za kuhifadhi mazingira.
Lengo letu kuu ni kujaribu kuibadilisha huu ufuo wa Madhubaha ili kuweza kufanya mahali ambapo watu wanaweza kuja kubarizi na kupata upepo na afya njema.
Tulichagua Madhubaha leo kuja sababu maji haya yameshabadilika. Yamebadilishwa na nini? Na uchafu.
Haya yote tunayaangazia kwa sababu ni muhimu, ni mambo ambayo yanahusishwa na human rights. Ukiangalia katika Bill of Rights, mambo ya afya, mambo ya mazingira yako yamepewa kipaumbele. Kwa hivyo sisi kama civil society na vile tunatetea haki za binadamu, tumesema tushiriki ili tuhakikishe kwamba haki za binadamu kuhusu mazingira zinalindwa kwa kuwa na mazingira safi.
Vile vile, naibu gavana amewarai wananchi kuepuka utumizi wa plastiki, akisema chanzo kikuu cha mazingira chafu ni plastiki.
Wananchi bado hawajaelewa umuhimu wa kuban plastic. Wakielewa wao, plastic itaisha. Kwa sababu watakataa kununua, na watakapokataa kununua basi itakuwa yule mwenye kutengeza hawezi kutengeza, maana hana soko. So kwanza ni tuanze na wananchi. Then the enforcement will come. But tukianza kuenforce kwa nguvu, wananchi wa siku zote wanatafuta njia mkato kwa sababu hawajaona umuhimu wake.
We are only processing 5% ya plastic ambazo zinakuwa manufactured ama zinatumika hapa Mombasa. Only 5% of it inakuwa recycled. The remaining 95% inaingia katika mazingira.
Mji wetu ni wajibu wetu. Mazingira masafi ni wajibu wetu.
So tunahimiza wale ambao wanajenga, sheria iko, unapojenga lazima utenge sehemu fulani za kupanda maua na za kupanda miti. Tusipofanya hivi, Mombasa itakuwa na joto nyingi sana. Tumeona msimu.
Nikiripotia runinga Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.